Swali kidogo ambalo limekuwa ni changamoto kwa watu wengi na watu wanatamani kwenda mbali, lakini kufika kwao inakuwa ni ngumu sana. Kwa majina yangu naitwa Kumbuaeli Paulo Mbise. Ni mwanzilishi wa huduma ya The House of Divine Encounter Ministry kama unavyoona ilivyosajiliwa hapo juu, na tumekuwa tukifanya mambo mengi mengi kupitia huduma yetu hii, na tunatuma vitu vingi vingi zaidi kwa ajili ya Bwana. Lakini pia tunashauriana na kutuma vitu ambavyo vinasaidia watu mbalimbali kufika kule wanapoenda. Kwa hiyo karibu sana. Kitu ambacho nataka nikuambie leo, nataka nikueleze kwa nini unazuiliwa kufika malengo yako. Kwa nini unazuiliwa kufika malengo yako? Au ni sababu gani ambazo zinapelekea unazuiliwa kufika malengo yako? Sababu gani zinazopelekea unashindwa kufikia malengo yako? Ni kweli kwamba kila mmoja ana malengo, kila mmoja ana matamanio ya kufika mahali, na kila mmoja anahitaji kufika kule ambapo anataka, lakini zaidi kule ambapo Mungu anataka afike. Sababu ya kwanza niliyofanya utafiti nikajua kwa nini watu wengi sana wanashindwa kufikia malengo yao au malengo ya maisha yao au dhumuni la maisha yao. Sababu ya kwanza ni hofu ya kushindwa. Watu wengi sana wamekuwa wakitawaliwa na hofu ya kushindwa na wanajikuta hawawezi tena kuchukua hatua kwa sababu wanaogopa kushindwa. Siku zote mtu ambaye ana hofu ya kushindwa ni lazima atashindwa kufika. Na kwa nini? Kwa sababu atashindwa kufika kwa sababu muda wote anakuwa anafikiria kwamba hataonekanaje. Lakini lengo la mtu kusaidiwa kufika sio kwamba haonekane kwamba hawezi, hapana. Kila mtu anaweza, lakini tunachotofautiana ni namna ya kusonga na kuendelea. Kwa hiyo kama una swali utakaribia, utauliza pale mwishoni, lakini nataka kwa sasa tuangalie hayo mambo kwanza. Kwa nini watu wanashindwa kufika? Jambo la kwanza ni hofu ya kushindwa. Katika kitu ambacho hakistahili ukipe nafasi kwenye maisha yako ni hofu ya kushindwa. Hofu ya kushindwa maana yake inakurudisha nyuma. Na watu wengi sana ni kweli ya kwamba wanashindwa kufika baada ya kujikuta wao wenyewe wanachukua hatua ya kurudi nyuma kwa sababu ya uoga ndani yao. Watu wanakuwa waoga, wanaogopa kwenda, wanaogopa kushindwa. Wakipiga hatua moja siku moja wanashindwa kusogea mbele. Na hii imekuwa ni changamoto ambayo inawakumba watu wengi sana, kwa watu wote ambao wana hofu ya Mungu na ambao hawana hofu ya Mungu, kwa sababu wakishakuwa na hofu tu ndani yao ya uoga, basi ile hofu inawaogopesha na inashindwa kuwarudisha kule ambapo wanastahili waende. Kwa hiyo suluhisho lake ni nini sasa? Kama mtu anashindwa kufikia malengo kwa sababu ya hofu ambayo anakuwa nayo ndani yake ya kushindwa, suluhisho lake ni kujifunza kuona kushindwa kama sehemu ya mafanikio. Kila kosa huwaga lina somo. Siku zote ukiona kwamba una hofu ya kushindwa kufanya au kukamilisha yale ambayo unastahili uyafanye, dawa pekee ya kufanya ni kwenda kujifunza kuhusiana na hofu ya kushindwa. Usikubali kushindwa, usikubali kuwa na hofu ya kushindwa. Hofu ya kushindwa inaweza kukusababisha wewe usifikie malengo yako. Umeanzisha biashara unashindwa kuifikia malengo, lakini pia una huduma unashindwa kufikia malengo. Kwa sababu gani? Tayari ndani yako unakuwa na hofu ya kushindwa, na hofu ya kushindwa inakuwa na lengo moja tu la kukuzuia wewe usifikie pale ambapo unaenda. Kwa hiyo jambo la kwanza ambao unastahili ulikatae kwenye maisha yako ni hofu Ya kushindwa. Lakini jambo la pili ambalo linawasababisha watu wanashindwa kufikia malengo ni kukosa maono na mwelekeo. Kukosa maono na mwelekeo. Watu wengi sana katika ulimwengu huu na katika dunia hii wamekuwa wakiishi bila maono na bila malengo pia. Wanaishi tu kwa sababu wapo. Unamkuta mtu ambaye anaamka asubuhi hajui kama afanye kitu gani, hajui kama aende wapi. Zaidi tu siku nzima jambo ambalo atalifanya la maana sana ni kuomba basi. Na akishaomba anatulia, anaendelea na vitu vingine kwa sababu anakuwa hana kazi maalum ya kufanya na hana kitu muhimu cha kufanya. Kwa hiyo bila maono mtu anaweza kujikuta akizunguka pale na pale bila hata mafanikio yote, wala bila kuingiza kitu chochote kile cha maana, wala kuingiza jambo lolote la msingi kwenye ufahamu wake wala fikra yake. Kwa hiyo kitu ambacho cha kipekee unachopaswa ukifanya kwenye maisha yako ni kuandika maono yako. Biblia yenyewe imesema kwenye Mithali 29:18 inasema pasipo maono mtu hujiachilia na watu waga wanakosa sehemu ya kwenda. Biblia inasema kwamba pasipo maono watu hujiachilia kwa sehemu ambayo sio, au watu hukosa mwelekeo, au kwa maana nyingine watu hawana maono. Na kwa definition nyingine tunasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Manake kama huwezi kujizuia, manake pia huwezi ukajiachilia kwenye vitu ambavyo vya msingi. Kwa hiyo Biblia inatuambia kabisa wazi kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Kama huwezi kujizuia, manake ni rahisi sana wewe kukosa sehemu maalum ya kufika na kufanya kila ambacho unakitaka. Sio rahisi sana kufika kwenye maono. Sio rahisi sana kufikia malengo. Sio rahisi sana kufika hatima ya maisha yako. Sio rahisi sana kwenda kule ambapo unastahili uende, kwa sababu tayari unakuwa hauna maono na unazuiliwa. Kila ukiweka malengo yanaishia njiani, kila ukiweka malengo yanaishia njiani kwa sababu ya kukosa maono. Hakikisha una maono, hakikisha umeandika maono yako kwamba this time labda unataka ufike wapi, na this time labda unataka ufanye jambo gani, na unajua kabisa kwamba hilo jambo ukilifanya litakufanikisha na hautoishia njiani. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba maono yanakuwa ni sehemu ya maisha yako. Lakini pia jambo la tatu ambalo nataka ulijue, kwa nini unashindwa kufikia malengo yako? Kwa nini unashindwa kufikia malengo yako? Jambo la tatu ni mazoea mabaya na kukosa nidhamu. Mazoea mabaya na kukosa nidhamu binafsi. Self discipline. Self discipline. Ukikosa nidhamu binafsi, nini tafsiri yake? Maana yake umeshindwa kuheshimu kila ambacho wewe unacho ndani yako. Lakini pia umeshindwa kuheshimu mawazo ya fikra zako. Lakini pia umeshindwa kuheshimu kila ambacho Mungu alikupa. Kwa hiyo ni lazima tu, kama ukiwa hauna nidhamu binafsi, hata kwenye utafutaji wako wa hela itakuwa ni ngumu sana kuingiza kitu, kwa sababu hauna nidhamu binafsi. Self discipline ni kitu ambacho ni cha msingi sana, kinamsaidia mtu kufikia malengo. Tuchukulie mfano mmoja. Ukiwa una biashara fulani na tuseme kwamba kwa kila siku unazalisha shilingi 200,000. Ukizalisha 200,000 per day hiyo hiyo unatumia 150,000, unabakisha 50,000. Tuseme matumizi yako kila siku unaweka 150,000, alafu unaingiza 200,000, inakuwa ni kitu ambacho sio. Maana yake ujue sasa pale kwamba utashindwa kutumia hata ile fedha tofauti, na utashindwa kuiheshimu ile biashara kama inavyostahili iheshimike. Ukiheshimu biashara ujue kwamba utazalisha sana, ila kama usipoiheshimu huwezi ukazalisha sana, kwa sababu utakuwa haujaitia nia kama inavyostahili. Kwa hiyo mazoea mabaya na kukosa nidhamu ni kitu ambacho kinawazuia watu wengi sana kufikia malengo. Kwa sababu gani? Mtu anaweza kuwa na malengo mazuri sana, lakini Akashindwa kuyafikia kwa sababu ya uvivu.